Wote ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina langu naitwa Pastor Oleni Anthony Misigaro, ni mchungaji kiongozi wa madhabahu hii. Ninatumika chini ya mafuta makubwa sana ya baba yangu mtume na nabii Daktari Joachim Peter Kimanza. Niombe makofi kwake. Lakini pia najivunia kutumika chini ya mafuta makubwa ya Bishop Magdalena Joachim, mama yangu wa madhabahu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu na kumbariki Mungu kwa siku ya leo, lakini naomba nifanye kazi iliyonileta hapa. Tunatanguliza shukrani kwa Mungu kuweza kufanikisha sherehe hii. Pia kipekee tunashukuru wageni waalikwa na waumini wote kwa kufika kushiriki sherehe kubwa hii ya kanisa la Jesus Power Miracle Church pamoja na wanachuo wote wa kile chuo cha maadili. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunaendelea na shughuli yetu au sherehe yetu ambayo inaendelea kushereheshwa na MC Babu Ayubu. Kwa muda huu niombe kwa heshima kabisa, niombe makofi yako mazuri wakati namleta mama yetu Bishop Magdalena aweze kuendelea na ratiba inayoendelea katika madhabahu hii. Karibu mama kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine, lakini niombe kanisa tusimame kwa heshima ya mama yetu Bishop Magdalena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kipekee kabisa ya siku ya leo. Naamini Mungu yuko katikati yetu, na ninaamini kabisa siku ya leo kwetu sisi ni heshima, hata Mungu mwenyewe anatuheshimu kwa sababu siku ya leo ni siku yake. Haleluya. Na pia tunapenda kabisa kama askofu wa mahali hapa tuwakaribishe wote na tupige makofi yetu matatu, nayo ni karibuni sana, jisikieni vizuri, mitume, manabii, wainjilisti wote katika huduma zenu. Mungu awabariki sana kwa kuja. Mmeacha ibada zenu, mmeshiriki pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Basi hebu tuinue mikono yetu juu. Ni wakati mwingine wa kipekee kabisa. Ninaamini katika tendo hili kuu, Mungu yuko hapa, malaika wako hapa, na utukufu wa Mungu uko mahali hapa, kwa sababu kila aliyepakwa mafuta na Mungu kuna kitu alipokea. Biblia nilivyoisoma nikaamini kabisa kuna vitu na sisi leo tunakwenda kupokea level ingine tena, viwango vingine tena, tunahamishwa tena. Amen. Kwa hiyo wewe ulioko hapa, funga tu macho yako, tutaimba ule wimbo Bwana uliyewaita watumishi wako. Alafu pia katikati ya wimbo huu baba yetu, askofu wetu, kiongozi wetu, profesa wetu atakuja kwa ajili ya kusimama kwenye madhabahu hii na kuendesha ibada hii. Naomba tuimbe kwa heshima kuu ukiwa umefunga macho yako na umenyosha mikono yako juu. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
Naomba tukae. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nafikiri jina langu umekwisha kuambiwa na mimi sio mgeni hapa, lakini kipekee ni shukuru uongozi wa kanisa hili kuanzia mtume, Bwana asifiwe, Askofu Magdalena na mchungaji Olen pamoja na baraza lote la kanisa na idara na huduma zote. Ni washukuru waimbaji wetu ambao wameimba kwa uhodari, mko kwenye nyakati zenu. Hii kazi ya kuimba kustaafu kwake sio mbali sana. Kwa hiyo naomba mkazane kutumia wakati huu mkiwa na nguvu. Mifupa itakapokauka haiwezi kuinuka tena useme lakini niliimba. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi huwa hatuchukulii huduma kwa uzito, lakini tumepewa muda mchache sana katika maisha haya ambao lazima tuutumie kwa kadri tunavyojaliwa. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tumekutana tena mahali hapa. Ni ibada ya tofauti, sio ibada yetu tuliyozoea. Kwa utakuta na mpangilio ni mingine. Tuna wahitimu hapa, tuna watumishi wa Mungu wa kuweka wakfu. Manake ni huduma ambayo ni ya baraka na mara nyingi haitafanyika mara kwa mara. Lakini habari njema, Mungu anataka kusema na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini mshukuru Mungu pia kwa ajili ya baraka kubwa zaidi. Muona mtumishi wa Mungu ndugu yangu Mwankenja yuko pale. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tunaongea habari za kule kwetu, namwambia mke wake kwamba bwana wewe Mnyasa, sisi na sisi tuko tunachungulia ziwa pale tunakula samaki. Kumbe mambo ni mazuri jamani. Haleluya. Lakini wahitimu wetu wako pale pia na wenyewe wanamelemeta. Hizi bado ni habari njema. Bwana asifiwe sana. Wahubiri huwa tunaongea sana, moja wetu ya karama yetu ni kuongea. Kwa asili mimi sio mwongeaji kwa asili. Yaani nimefanywa kuongea, Yesu ndio amenifanya niwe mwongeaji, lakini kwa asili karama hiyo sina. Tuangalie maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza na hadi mstari ule wa 3. Matendo ya Mitume. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada baada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakaacha waende zao. Tuombe. Baba, nakushukuru mchana huu wa leo kwa ajili ya baraka yako kuu na uwepo wa watu wako ambao wamekusanyika mahali hapa. Naomba sema na mioyo yao, kutana na kiu na njaa walio nayo. Bwana, naomba kaonekane na jina lako likatukuzwe na huduma hii ikainuliwe katika mji wa Dar es Salaam, taifa la Tanzania na ulimwengu mzima.
Na kushukuru kwa wema wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nani amesema? Muulize jirani yako, nani amesema? Nani amesema? Mara nyingi maagizo mengi huwa yanatolewa kwa sababu kuna mtu amesema. Lakini kusema tu hakujalishi. Amesema nani? Aliyesema ni nani? Bwana asifiwe sana. Nani amesema? Siku moja pale kwenye kimji ninachoishi cha Mlandizi, nina kawaida jioni ya kutembea, kufanya mazoezi kwa kutembea. Nikiwa nimekaribia barabara kuu, upande wa kulia nikakuta kundi kubwa. Kuna vijana wawili wenye nguvu wanapigana, na walizungukwa na watu waliokuwa wanashangilia maonyesho ya bure ya ndondi zisizokuwa za kulipwa. Basi wasema, hey, piga piga, hey, piga piga. Mimi sikutaka kuingilia ugomvi ule, nilikuwa nimeamua nivuke ile barabara niendelee na mazoezi yangu. Lakini nikasikia sauti inasema, nenda kawaamuru wale vijana waache kupigana. Jamani, lakini mimi ni nani? Nikasita. Sauti karudia mara ya pili, nenda kawaamuru wale vijana waache kupigana. Mara ya tatu sikuwa na ubishi, nikaenda moja kwa moja pale, nikasema eshi. Mkutano kanyamaza. Nikasema ni vijana, acha kupigana haraka sana bwana. Wakaacha kweli. Bwana asifiwe. Hakuna aliyeniuliza, wewe unayetoa amri watu waache kupigana, we ni nani? Nikasema njoo. Nikakamata mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, nikasema nifuateni. Watu wakasema mzee waache waache. Nikasema nifuateni. Jamani, wakanifuata, hawaulizi wewe unayetoa amri hii, nani amekupa hayo mamlaka? Wakanifuata, nikaenda nikaa nao mahali, nikamwambia hivi, ninyi mna akili? Mnapigana mbele ya watu? Nasema hivi, kuanzia leo ni mwisho wa ninyi kupigana. Mzee, tunaomba tusamehe. Yaani mzee tusamehe na turudii tena. Wakapiga na magoti kabisa. Nikasema mrudie tena. Haleluya. Haleluya. Nani amesema? Nani amesema? Bwana, nikawaacha pale nikaendelea na safari yangu. Hawakuwahi kuniuliza mpaka leo, hivi huyu anayetuamuru tuache kupigana ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Nani amesema? Hawakujua ile mamlaka iliyokuwa nyuma yangu ilikuwa inatamka, wao hawakuijua, ila walitetemeka. Maana niliwaona kabisa, mzee tunaomba tusamehe, haturudii tena. Lakini ninayo amri. Bwana asifiwe. Ninayo amri, ninayo mamlaka nyuma yangu imesema. Haya, na wale watu hawakuniuliza nayesema haya ni nani? Watu wamesema. Watu ndio wanasema nani ni mrembo na nani sio mrembo. Watu wanasema na huwa tunakubali. Bwana asifiwe sana.
Siku moja binti yangu moja alikuja ofisini analia. Nikamuuliza, we Ruti, unalilia nini? Akasema, baba, wameniambia kwenye kwaya nina uso kama wangedere. Nikasema, ni kweli mwanangu, kwa kweli ngedere mnafanana. Sijui ni binamu yako au ni mdogo wako. Ah, baba, na wewe unaniita ngedere. Nikasema, ala, we umekubali walichosema watu? Mwanangu, mbona ni mrembo, hata umisisi Misi Mlandizi unashinda kabisa. Akaanza kucheka, kazi ikawa imeisha. Haleluya. Watu walikuwa wamesema. Watu wanasema. Hata unajua mara nyingi wanaotuvunja moyo hawako mbali. Adui za mtu wako wapi jamani? Nyumbani mwako, wanaokujua. Apostle Kimanza, adui yako nambari moja ni Magdalena. Bwana asifiwe. Magdalena, adui yako nambari moja ni nani? Kimanza. Huyo ndo adui yako, kwa sababu ndo anayesema, ndo anayekujua kuanzia ukucha wako mpaka unywele wako. Na anaongea. Yaani ukisema mimi Magdalena nataka niwe mfanyabiashara mkubwa mpaka China nitafika, anaanza kucheka. Utaona tu vicheko vya pembeni, acheki sana. Naye huyu hii sinamjua, hata biashara ya mihogo ilimshinda. Mama kushindwa ndio huyu hapa. Amesema na mahubiri yake yanaanza kufanya kazi. Unakuta unaanza kwenda sawa sawa na yeye alivyosema. Bwana asifiwe. Mimi yule adui nilimjua mapema sana. Tunapendana lakini nilimjua kwamba Bwana mkatisha tamaa wangu wa kwanza ni huyu mama. Maana ananijua kuanzia ukucha mpaka unywele. Yaani hata akikuta kichwa kimekatwa, watu wameenda nacho, akiuona huu mwili atajua tu kwamba huyu ni mume wangu. Sasa yeye ananijua. Bwana asifiwe. Nani amesema? Watu wanasema. Na mara nyingi tunaenda sawa sawa na watu wanavyosema. Tunaamini kama watu wanavyosema. Watu wamesema wewe ni mtu wa kushindwa, tunakubali. Na mama zetu ndio adui nambari moja. Wanaanza kutuhubiria mapema, maana tulikana tumboni mwao. Hey, yani wanatujua wale jamaa. Kuna watu walikuwa na fujo humu tumboni mwa mama zao hapo, siwaone hivi hapa ni wanaonekana ni wapole. Walikuwa wanagonga mateke mbavuni, si kushoto, kulia. Mama nakajua mpaka hata kalivyotoka kwa ngumu, kwa nguvu na kelele nyingi, kalivyonyonya kwa fujo, anakajua. Baadaye anaanza kukuita ngedere mkubwa. Mama anasema ngedere mkubwa. Anaanza kukariri. Mama anasema ngedere mkubwa. Na unaanza kuishi kama ngedere. Muda sio mrefu tu utaanza kuishi kama ngedere, kwa sababu mama amesema wewe ni ngedere. Bwana asifiwe. Unajua wakoloni ni wajanja sana. Mmoja ya watu ambao nawasifu kwa akili ni wakoloni. Wakoloni bwana huwa wanatafuta majina ya kuwapa wenzao. Ili wakutawale lazima wakupe jina, watasema alafu utakubali. Wanasema nchi hizo ni za ulimwengu wa tatu, tunakubali. Mimi wanacheka, naona vijana eti wanakimbilia Uarabuni kutafuta kazi. Yaani wanatoka kwenye nchi nzuri wanaenda jangwani kutafuta kazi. Kwa nini? Kwa sababu mkoloni amesema ninyi ni wa ulimwengu wa tatu. Na wauliza, ninyi wakoloni, hizo dunia mlizipanga na nani? Mlikuweko wakati Yesu alipokuwa anaumba hii dunia, kwamba mlikaa naye mkasema hii ni dunia ya kwanza, hii ya pili, ya tatu? Wamesema, na tunaanza kuishi kama walivyosema. Tunajikuta tu wale wacheza mpira wa Afrika wanaocheza Ulaya huwa wanapata tabu sana, maana wanasemwa maneno. Wakianza wale mashabiki, Ngedere anakwenda, Ngedere ameshika mpira, Ngedere amefanya nini? Bwana mmoja alitoka, alienda kumdunda ngumi huyo mshabiki mzungu, mpaka yule mzungu akaanguka chini na yeye akatolewa nje, akasema potelea mbali.
Bwana asifiwe. Wazungu wakasema, mnaona tumesema ni ngedere, wewe unatokaje kwenda kupigana na shabiki? Kwa sababu watu wamesema. Unaanza kuishi kama watu walivyosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini siku moja nilipelekwa na rafiki yangu kwa mchungaji mmoja mzee mwenye heshima. Akamwambia, tulipofika akamtambulisha, huyu ni rafiki yangu, ana huduma fulani. Yeye mzee akaniangalia, akasema, hivi we kijana una akili timamu? Nikamwambia, mzee, kwa nini? Hivi vidini dini mnavyookota jalalani, hivi vidini vya jalalani, sisi wana kanisa letu tuko hivi na hivi, tumesoma, sio kama ninyi. Jamani, hapo si unaufyata mkia haraka sana. Na mimi sikutaka kuwa mgomvi, nikasema, mzee, wewe endelea na dini yako nzuri, ila mimi kuna mtu amesema na maisha yangu. Wewe sema ya kwako mpaka utakapochoka, lakini mimi kuna mtu mmoja mwenye nguvu amesema kwa habari ya maisha yangu, hakuna mtu anayeweza kubadilisha huo usemi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani amesema? Aliyesema na maisha yako ni nani? Sikujali wanasema nini. Siku hizi wananiona, yani yule ndio yule tulikuwa tunasema amechanganyikiwa. Hata ndugu zangu walisema, waliniita mwehu. Na kwa miaka 5 mama yangu mzazi hakuwahi kuniona, anaambiwa tu kuna mtoto wako ni kichaa, anazunguka zunguka huko, sijui mara yuko Mwanza, mara sijui anaokota makopo Musoma, mara yuko Dar es Salaam. Nilikuwa naitwa hivyo, walikuwa wanasema. Lakini sikujali. Siku ya siku ilifika, yule Bwana aliyesema na mimi kwamba nimekuita kwa wito huu. Oh, alibadilisha mustakabali wa maisha yangu. Niliingia kijijini pale na kagari kangu, nilikuwa na kapika kamoja, nimeingia. Mama yangu ananiona, naambiwa bwana mwanao, naona kama nafanana fanana na mwanao, sijui ndiye. Alitimka mbio. Alitimka mbio, akaja akanikumbatia, akasema, mwanangu, huyo Mungu wako kuanzia leo ni Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mmoja ambaye amesema. Ndio maana walipokuwa wanakusanyika kina Paulo na kina na Barnaba na wenzake kina Nikanori, wamezunguka pale, wanafunga, wanaomba, wakasikia sauti nasema, nitengeneni Barnaba na Paulo kwa kazi niliyowaitia. Nani anasema? Ni Roho Mtakatifu anasema na maisha yao. Bwana asifiwe. Nani amesema? Vijana wa siku hizi wanasema Apostle Kimanza, Bwana amesema na mimi nikafungue kanisa sijui Ikwiriri, lakini nahitaji mnisapoti, mnipangie chumba, mnipe na mshahara, alafu mninunulie na vyombo. Kimanza ndio amesema na wewe. Haleluya. Mwanangu utapata shida, watakuja watu wengi, lakini wanajua wewe hela umeweka kule, unatakiwa wagawie. Mimi nawaambiaga hivi, mimi ndio askofu wenu, lete hela huku, sina hela za kuwapa. Haleluya. Nani amesema? Nani aliyesema na wewe? Roho Mtakatifu anasema nitengeni Barnaba na Paulo kwa kazi niliyowaitia. Yako mamlaka inaongea, sio kwa sababu kuna askofu amesema wewe unafaa sana kuwa mchungaji. Mimi sikuwahi kurembwa na mtu wa kuniremba remba kunipaka. Nilikuwa mrembo kwa sura, hata wewe ungetaka nikuchumbie dada. Haleluya.
Lakini kuna mwenye mamlaka aliyesema, akasema, John, nimekuita ukanitumikie. Wala sikutaka sijui eti nani. Nakumbuka nimekuja hapa Dar es Salaam, Bwana amenituma. Unajua nilikuwa nalala wapi? Sina pa kufikia. Nikaingia tu pale nikamkuta mlinzi. Kasema bwana, mimi nimeokoka. Karibu. Bwana amesema amenituma. Sijui hata nauli ya kurudia huko nilikotoka, lakini Bwana amenituma. Nani amesema na wewe? Hata ninyi mabinti mnaoolewa na hawa watumishi wa Mungu hawa, jiangalieni. Maana mnaona hapa wamevaa suti, wanameremeta, wanaimba hapa, mnafikiri wana hela. Rafiki yangu kama hajasema usiolewe na hawa jamani wachovu. Bwana asifiwe. Hatuanzi na hela. Magdalena, mlianza na hela na Joakim. Ulimkuta na majumba mangapi? We waambia hawa watafikiri kwamba Joakimu alikuwa na rundo la hela kule benki, ndio maana ulimkubali. Lakini Magdalena alisikia Bwana amesema, jamani, naenda na huyu kijana. Huyu bondia wa Yesu naenda naye, Bwana amesema. Nani amesema? Haleluya. Aliyesema nani? Barikiwa na Bwana. Nani amesema? Nani amesema? Inawezekana unasikia tu, unafikiri wito ni cheo cha aina fulani. La hasha. Kuna mamlaka imesema. Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Paulo kwa kazi niliyowaitia. Hawakuwapa hela, hawakuwapa nyumba, hawakuwapa magari, wakafunga na kuomba, wakasema jamani, aliyewaita amefanya kazi, nendeni. Bwana asifiwe. Sijui Mwankenja, labda ulikuwa na hela nyingi mpaka huyu binti akakupenda, mimi sijui. Eti huyo binti alikuja na milioni ngapi huyu jamaa? Sio kwamba nawaaibisha jamani. Mi mwenyewe unajua mimi nilikuwa mkweli. Tena mimi nilikuwa sijui kutongoza wasichana. Kwa hiyo yani nilikuwa na shida jamani. Nilimwita tu yule binti nikasema, "Wewe binti njoo hapa. Bwana amesema wewe ni mke wangu, unakubali au unakataa?" Yaani hata nilipata kwa muujiza tu jamani. Yule binti kukubali ulikuwa muujiza. Sina hata chumba, sina kitanda, ni mhubiri tu anazunguka, kijana anayezunguka zunguka tu. Na binti yule anamjua nani Kimanza, anajua ukoo wao ni watu wa daraja fulani. Akasema naenda na wewe. Unaenda? Twende. Jamani, hivi umeshaona mtu anatongoza binti wa kuoa namna hiyo? Unaanza kwa maarifa. Dada, mimi Mungu amesema na mimi, yani dada unaponiona hapa, na nyumba najenga, utakuta music system mle ndani. Kumbe suti ameokota pale Ilala pale za mtumba zimenyoshwa vizuri, unafikiri ana kitu, hana kitu. Umekula hasara mwanangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kama amesema, umeisikia sauti ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, amesema Bwana nenda, hautajuta. Hutajuta. Mke wangu hajuti, hata hajuti, yani ni mheshimiwa siku hizi. Wale wananiita baba askofu anasemaje? Yani naheshimika jamani. Sio kawaida, kwa sababu mwenye mamlaka Roho Mtakatifu alikuwa amesema na mimi. Nani amesema? Nani amesema kwa habari ya maisha yako? Wengine wamesema mengi tu, wameongea mengi mengi tu. Mimi yanaingilia sikio hili yanatokea kule. Oh, hawezi. Oh, sijui yuko hivi na hivi. Oh, sijui hata suti hana. Sijui. Walikuwa naongea kwa kweli. Na mpaka sasa hawajaacha, wanaongeaga tu. Mimi naambia ongeeni jamani. Sijui. Unaanza kuogopa wanachosema watu. Ndio wengine hapa mna graduate. Mtakuwa wachovu tu ninyi, na wajua tu wengi ni wachovu hapa. Na watu watakuwa wanasema na aka kadada na kenyewe eti.
Ali jamani, tudada twingine jamani tunachekesha. Atakuwa naongea, mimi naona wananidharau, naona tu nirudi kurudi kuuza maandazi. Bwana alisema ukauze maandazi, amesema ukamtumikie. Nani amesema? Aliyesema nani? Wakati nikiwa kijana nienda kuhubiri mahali. Sasa bwana, kufika kule wanakaona kakijana kenyewe ni kakijana kadogo tu. Sikupata hata kitanda cha kulala, wapendwa. Wale watu sio kwamba walikuwa wabaya, maana walitandika mkeka kule Ifakara tena. Kuna mbu kama nini kule. Magdalena anakujua. Nikatandikiwa mkeka sebuleni. Basi ulale hapa. Nikasema hamna shida. Hakuna mto. Yaani mbu waling'ata usiku kucha sikulala. Nageuzia ubavu wa huku unauma. Nageukia ubavu wa huku nao. Yaani ili mradi ni kuhangaika. Watu wamesema sifai. Ni kijana tu. Sasa bwana, siku ya kesho yake, ile siku mchungaji alikosea, akasema tunamkaribisha huyu kijana aseme nasi neno la Bwana. Kumbe amekosea. Oh, sio kawaida. Haleluya. Roho Mtakatifu alitembea, sio kawaida. Watu wakafunguliwa wenyewe wanapona huko. Yesu anatembea, Roho anatembea. Nilipotoka pale bwana, kitanda walilipa na chumba, nikapewa kitanda kizuri chenye godoro na neti na kuku nikachinjiwa. Haleluya. Nani amesema? Kwa sababu yuko aliyesema amenitenga niende. We sema utakachosema, mimi sijali. Nasikiliza yule aliye juu mwenye mamlaka amesema nenda na kwenda. Bwana asifiwe. Nani amesema? Aliyesema ni nani? Labda amesema sijui ndio askofu wao ndio amewasema. Lakini ukimsikiliza yule aliyesema akitamka neno akisema fanya hiki, huna maswali mawili matatu ya kujiuliza. Bwana asifiwe sana. Nani amesema? Siku ya leo Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Anataka aseme na wewe. Aseme mwanangu, ninasema na wewe. Unajua mara nyingine kuna watu wanasema ukiwa kijana wanasema, ukiwa mzee wanasema. Yaani wewe subutu hapa kusema eti una miaka 80 uwaambie watoto wako jamani, mimi nataka kwenda kumtumikia Bwana, wataangua mbavu. Yaani baba naye jamani, badala ya kucheza na wajukuu, si tunampa hela ale, anasema anaenda kumtumikia Bwana. Wameshakutoa kabisa kwenye watu wanaoweza kumtumikia Mungu. Lakini kama amesema mfalme mkuu, hata kama una miaka 80, sema amesema ninakwenda. Amesema ninakwenda kumtumikia wala sitarudi nyuma, maana amesema na mimi. Bwana asifiwe. Amesema na mimi. Kalebu alikuwa na miaka 85 alipoenda kudai ahadi yake kwa Joshua, na akapata, kwa sababu Bwana alikuwa amesema. Ibrahimu, Bwana alisema, alikuwa amevuka umri wa kuzaa, lakini Bwana amesema. Yaani yule jamaa mimi huwa nasoma habari zake mpaka nashangaa. Mke wake Sara alivyokufa, Ibrahimu alikuwa na miaka 137. Sara amekufa ana miaka 127. Wakati huo Ibrahimu ana miaka 137. Alafu Ibrahimu akafanya kitu sio cha kawaida. Babu wa miaka 137 akaoa kabinti kadogo Ketura, akaendelea kufyatua watoto mpaka miaka 175. Jamani, huyo sio baba wa kawaida. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana amesema. Ila mimi nitamwambia Bwana, kwa kweli hata kama mke wangu ananitangulia, Naomba kabisa uniepushe kabisa kwenda kuzaa kuoa tu binti tudogo hutu tutaninyanyasa na kunitesa. Lakini Ibrahimu alikuwa na imani, maana Bwana alikuwa amesema atampa uzao kama mchanga wa bahari. Kale kabinti sio kwamba kalikuwa anapata sababu kwamba huyu babu labda hana nguvu. Alikuwa na nguvu kama kawaida, mpaka kafyatua watoto sijui kina nani, kina Medani, kina nani. Ah, jamani, Bwana akisema mambo sio ya kawaida kabisa kabisa. Haleluya, haleluya. Nani amesema mchana huu wa leo? Fungua moyo wako, mwambie Bwana, sema na moyo wangu, nataka niende nikakutumikie. Naomba tusimame. Yesu ana neno, anasema na wewe leo. Analo neno lenye mamlaka, lenye amri ya kubadilisha mustakabali wa maisha yako. Hautaendelea kuwa yule yule tena. Roho Mtakatifu akisema, huwezi kukamatwa na maneno ya watu wanasemaje. Huwezi kukamatwa na maneno ya dunia inasemaje. Huwezi kukamatwa na mawazo yako yanasemaje. Yeye anakwenda kukutumia, anakwenda kubadilisha maisha yako mchana huu wa leo. Naomba nyosha mkono wako wa kulia. Bwana anataka kusema na wewe. Bwana anataka kusema na wewe. Anataka kukutenga kwa ajili ya kusudi lake. Akasema, nitengeni Barnaba na Paulo kwa kazi ile niliyowaitia. Na watu hawa walifanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Walipeleka injili kwa mataifa, walibadilisha mioyo ya wakuu na wafalme, walisimama mbele ya mahakama na mbele ya makanisa na dini za wakati ule, kwa sababu mmoja alikuwa ametamka, nitengeni Barnaba na Paulo. Leo anasema atengewe wewe, atengewe wewe, ili uweze kuwa chombo kiteule. Fungua moyo wako. Baba, naomba macho yako yameenda kwa watoto wako, yaelekee kwa wale wenye kiu na njaa ya haki, wanaotaka kusikia sauti yako ikisema, nitengee kijana huyu, nitengee baba huyu, nitengee mama huyu, nitengee binti huyu, nitengee mtoto huyu, nitengee mzazi mzee huyu. Bwana wa rehema, Roho wako Mtakatifu aseme na mioyo ya watoto wako mchana huu wa leo, na kiu na njaa walionayo ikajazwe, wakatembelewe na sauti yako ikisema na mioyo yao na kuwabadilisha walio wanyonge wawe na nguvu, wale wenye hofu wawe wajasiri, waliokata tamaa wakapate nguvu mpya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai hata milele na milele. Baba, ninakushukuru wewe. Asante Yesu. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu umejibu Bwana, maana sauti yako inaenda na watumishi wako, inaenda kwa mama huyu, inaenda kwa kijana huyu, inaenda kwa baba huyu, inaenda kwa msichana huyu, kwa jina lako lililo takatifu. Baba mtakatifu, oh, rabosha haitemberi abokonta rabashanda bako oh rabashanda basaine bikita hasama hata horobosha, maana neno langu halitarudi bure, hakika yangu nitawaongoza kwenye njia yangu iliyonyoka, nanyi mtajua ya kwamba nimewaita kwa ajili ya kusudi langu. Hakika yangu nitasema na wale wanaonitafuta wataniona, na kiu yao nitaijaza, nitaijaza tena na tena. Hoho rabo shakaba vikata matokotema hasama robo Shandabaso, nami nitasema nanyi, nami nitawaponya na hofu zenu, na mioyo yenu itapokea, itakuwa kama bustani iliyomwagiliwa maji mengi, nami nitamwaga Roho wangu yoya yashorobosha hata matandarabaso na makatakarabashakaba usirabotiria bushaka hova rabashandaba vikatama rabasha bikoroho shandaba zikarabashanda. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwa, anasema Roho Mtakatifu. Pale moyo wako ulipo, pale moyo wako ulipo ndipo ambapo Bwana anasema hazina yako iko pale. Fungua moyo wako sasa na Bwana akutane na kiu na njaa ulionayo. Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, maana wewe umwema. Jina lako libarikiwe. Naomba tukae sasa. Wakati huu niwaite wahitimu.
Takatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyepo atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari, ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, unitume, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotumwa kwa habari ya msamaha dhambi kutubiwa, ni wahubiri, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu, wokovu wake Bwana aliyetufilia, astahiliye, astahiliye, hapana kutamka habari.
Basi wahitimu mtanifuatisha katika maneno haya. Sema: kwa mwenendo na kazi zangu nitafanya sawasawa na yale niliyosoma katika chuo hiki. Napokea uongozi na ushauri kutoka kwa viongozi wangu. Ninaamini kwamba Bwana ameniita kwa ajili ya kumtumikia, na elimu hii niliyopata itakuwa ni msaada wa kuniongoza ili kutimiza maono niliyopewa. Nitasimama kwa uaminifu ili nisiaibishe chuo changu, bali niwe kielelezo. Asante Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuwa mwanafunzi katika chuo hiki. Amina. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Kama ambavyo ulisema ya kwamba shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Sehemu hii ya watenda kazi hawa, Mfalme, tunaomba roho ya uaminifu juu yao, roho ya unyenyekevu juu yao, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunaomba roho ya utayari ikawe juu yao, wakazidi kwa wanafunzi machoni pako, wakaenende kwa unyenyekevu na utii, ili Bwana ukawatumie sawa sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunatamka uzima na ulinzi wako Yesu Kristo katika shamba lako. Popote utakapokwenda Bwana, ukatende pamoja nao, ukawatumie sawa sana mapenzi yako. Roho Mtakatifu akawafunike kwa ajili ya kazi yako. Neema na utukufu wako viende pamoja nao. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Amina. Basi kwa mamlaka niliyopewa kama mkuu wa chuo cha Zoe na profesa, ninatamka kwamba kuanzia sasa hivi umehitimu masomo haya ya diploma katika huduma ya kinabii na kitume, na Mungu akubariki. Basi wakati huu utakuwa ni wakati wa kuitwa mmoja mmoja na kukabidhiwa cheti chako.
Olen Anthony Misigaro, Adam Mwinjuma Ramadhani. Hawa ni wahitimu wa degree tulioanza nao. Doto Manzi Kiangu, Princess Anthony Misigaro, Alois Kasembo, Merisiana Elorwabutaza, Vedastus Valentini Kiangu, Pascali Mushi, Raymond Xaverin Mkoba, Joseph Mwafute, yuko kazi, Margaret Segere. Tunawashangilia wahitimu jamani, sio kazi nyepesi, miaka mitatu. Na hawa sasa tumeanza na diploma. Justa Fanueli Tarimo, Moses A. Mugweno. Tunaendelea na diploma. Lize Elomwandembwa, Eliza J. Nduta,
Ongeza makofi kwa Bwana.
Osea P. Kamala. Tunaendelea na diploma. Jonathan M. Maweu, Jafeti I. Ibaso, Gabriel Y. Daudi,
Ongeza makofi kwa Bwana.
Johakim F. Bigenda, diploma. Pastori J. Ruena, Flora A. Mwakajile, Paulo Elias Nampunju,
Ongeza makofi kwa Bwana.
Magdalena Rudovic. Tumeanza certificate, hao ni wa certificate.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Aisha S. Dude, Roda J. Magavilo,
Pigie Bwana makofi zaidi.
Mtego Athmani Nasoro, Mariam A. Mfaume, Pasco J. Yohana, Amani M. Zawadi, Raheli W. Kesi,
Tumpigie Bwana makofi jamani. Tuwapigie wahitimu wetu makofi zaidi na zaidi.
hayupo. Zakaria A. Selemani, Justina S. Ruantile, Jackson P. Ngenzi, Gaudensia V. Asenga na Dorcas J. Mwangama,
Tuongeze makofi kwa Bwana Yesu.
Glory Kimori, Paulo Misigaro.
Sawa sawa. Sawa, haina shida. Sawa. Sawa. Amina, Bwana asifiwe. Basi tumefika mwisho kwa habari ya wahitimu wetu ambao wamemaliza masomo yao hapa, na sasa wakati wanarudi kwenye sehemu zao za kukaa, naomba tumshangilie Mungu. Amina. Mungu atubariki. Shukuru kwa ajili ya wahitimu, lakini tunakwenda kwenye hatua nyingine ambayo Mungu ameamua kuifanya, kuitimiza katika kanisa hili na huduma hii. Na mtumishi wa Mungu Apostle Joakimu Peter Kimanza, Mungu amemuita kwa ajili ya kumtumikia. Basi na mimi kwa mamlaka niliyopewa kama Chief Apostle, nataka pia kumkabidhi mbele yenu, na yeye anahitimu cha kwake. Bwana asifiwe sana. Katika kipindi chote ambacho nimekuwa nikimlea, nikimwangalia kuanzia hatua alipoanzia pale hadi kufika sasa, hatua hii sio ndogo, ni kubwa. Naweza nikasema kwa kujivuna kabisa kwamba Hata kama namwambia mtu yuko Marekani, naambia ukifika Dar es Salaam, nina mwanangu yuko pale, utamkuta na kazi, ataikuta kazi. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi kwa sababu majina, watu kujiita majina aposto, sijui askofu, sijui nabii, kujiita ni rahisi. Watu wengi wana majina hayo, lakini ukienda kuangalia kazi halisi hakuna. Wanaweza hata kuwemo ndani ya televisheni, ndani ya redio, lakini kusema kweli ni kelele ambazo hazina kazi. Hapa wote ninyi ni mashahidi, kuna kazi inaendelea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Aposto Askofu Mkuu Kimanza, utanifuatisha kwa maneno haya: kwa maneno, mawazo na matendo yangu
Maneno, mawazo na matendo.
najitoa kwa huduma hii
Itoa kwa huduma hii ya kitume
ya kitume, kwamba kwa uaminifu nitamheshimu Mungu na kanisa langu la Jesus Power Miracle Church.
kwamba kwa uaminifu nitamheshimu Mungu na kanisa langu la Jesus Power Miracle Church.
Nitahubiri Injili na kufundisha kwa uaminifu wote na kueneza kazi yake
Nitahubiri Injili na kufundisha kwa uaminifu wote na kueneza kazi yake katika dunia nzima.
katika dunia nzima. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nami kwa mamlaka ya kitume niliyopewa na Bwana kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, natamka msingi wenye nguvu juu ya mtume kiongozi Joakimu Peter Kimanza siku hii ya leo, na natamka kwamba unastahili heshima na stahiki zote katika ofisi yako ya kitume. Na baraka yangu kwako, pokea upako wa Roho Mtakatifu, ishara ya nguvu za Mungu. Tazama Biblia, neno la Mungu lililo hai. Tazama huduma yako ya kitume, ushuhuda mkuu wa wito wako. Na Mungu akubariki. Naomba tuombe. Baba, fadhili na matendo yako ni makuu. Umemwita mtumishi wako Joakimu Peter Kimanza ambaye alikuwa tayari kuacha yote, mipango yake ya kidunia, njia zote za ulimwengu huu aliziacha kwa ajili yako ili akutumikie. Umemshika mkono, umekuwa naye na sasa umemfikisha mahali hapa. O rabashanda basohotama hatakasa batande ribosha atamaitodeli aboshanda bako sainde bisaino hoti hamanaite mesa maito sama sohori aboshanda basi otamaroro kaiti oraita vurabasi nirikaito orisabasha mbinguni yaliyo mabichi yasionekana kwa macho haya, yale mafuta yanayotoka kwenye kiti cha enzi. Oh, raboshanda rabasaina, ninatamka yawe juu yako siku hii ya leo. Roho wa uweza wa Bwana akikushika mkono na kukupeleka huku na huku na kulitakasa jina lake katika taifa hili la Tanzania. Oh, raboshanda raba, kila silaha itakayoinuka juu yako na kila ulimi utakaoinuka juu yako ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa mbinguni, Fungua milango yako, fungua milango yako Bwana, fungua milango ya mbinguni juu ya mtumishi wako. Nyesha mvua ya baraka yako, nyesha mvua ya vipawa vyako, nyesha mvua ya mahitaji yake, nyesha mvua ya fedha na nguvu zako zikitembea juu yake, katika jina la uwezo la Yesu Kristo. Ninatamka ushindi na nguvu ya Bwana juu yako katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu. Asante Yesu. Hebu kama una kitu chochote unasikia kusimama na mtumishi wako, lete sadaka miguuni pake sasa. Kile ulicho nacho lete hapa miguuni pake. Biblia inasema wakati wa kanisa la kwanza watu walipeleka miguuni pa mitume. Na wewe kama unayo dhabihu yako ilete hapa miguuni pa mtume wa Bwana, na Mungu atakubariki siku ya leo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Shika mkono, mshike mkono, mshike mkono. Mwingine kama uko tayari, sogea karibu. Baraka yako upate baraka ya mtume katika huduma hii na mamlaka hii ya kitume na ya kinabii. Bwana akutane na wewe, akuzidishe. Mungu akubariki. Hii rabosha. Mafuta yale matakatifu yatakugusa. Napokushika mkono usione ni pongezi. Hii sio pongezi, ni mafuta matakatifu ya Roho yanayotembea unapogusa mkono wake. Tazama mafuta yale ya nguvu yanakutana nawe siku ya leo. Amini tu kwamba Bwana anajibu maombi yako. Amini kwamba unaposhika hapa, sema kama yule mama aliyesema, nikimshika upinde wa vazi lake nitapona. Na wewe unaposhikana na mtumishi wake, mafuta yale yanagusana nawe, nguvu yake inakutana na kiu yako na haja ya moyo wako siku hii ya leo. Oh, rabo shandaba siko rabosha harabasha oh, ribo shandaba. Asante Bwana kwa wema wako na baraka ya watumishi wako ambao wamesikia Bwana, wanaungana na mtumwa wako katika huduma na mamlaka hii uliyompa, akiwa kiongozi mkuu na askofu mkuu wa huduma hii na mtume, akiwa nabii na kusimama kwa nguvu ya kutamka neno lako la uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Kutana na kiu na njaa ya watoto wako siku hii ya leo. Asante Bwana, asante Yesu. Raboshandaba ora karabashandaba ariaboshandarabasi ora kaitadaraba ora boshandarabaso ori kaitadaraba ori kaita. Asante Yesu, asante Bwana kwa ajili ya kuachilia upako huu wenye nguvu unaokutana na kiu ya watu wako na kubadilisha maisha yao na kuwainua katika maisha yao na kuinua huduma zao na kuponya nyumba zao na kubariki kazi zao na biashara zao, maana wameliamini neno lako la mamlaka ya kinabii ya kwamba unajibu wewe Bwana, hujabadilika, ni yule yule jana na leo na hata milele. Baba, mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako halipiti kamwe, maana ni neno lililo hai, neno lenye nguvu, mafuta yatokayo juu. Anapoachilia mtumishi wako, watu wako wakutane na nguvu yako ya milele, ukiinua huduma zao, ukibariki kazi za mikono yao, ukibariki nyumba zao, ukibariki biashara zao, ukibariki ajira zao, ukiponya mioyo yao, ukiponya magonjwa ya miili yao. Yule aliyekuja na umwa afunguliwe, yule aliyekuja amechoka atiwe nguvu mpya kwa ajili ya mafuta yako yaliyo matakatifu sana.
Bwana wa mbingu na nchi, unatembea wewe, hujabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, wala nguvu zako hazipungui, wala ushindi wako haukomi, ni wa kudumu na wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo, mamlaka yako anapotamka mtumishi wako itende kazi sasa, ikutane na watoto wako siku hii ya leo. O rabo shandaba, o rabo shandaba, o rabo shandaba, jina lako libarikiwe Bwana, maana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Mtakatifu, wastahili wewe Mungu Mwenyezi kupokea heshima na utukufu kwa ajili ya jina lako lenye nguvu, kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme Mkuu, asante Mungu Mwenyezi, asante Mungu uliye hai. Nakubariki wewe Bwana, maana unasikia na unafanya sawa sawa na unyenyekevu wa mtumishi wako anayeshuka ili awe chombo chako kiteule. Kwa jina lako la milele na kushukuru Bwana, maana matendo yako ni makuu, nayo ni ya vizazi hata vizazi. Siku hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai hata milele na milele, Mungu mwaminifu na wa haki, unafanya hata sasa, unatenda hata sasa, nawe hukomi fadhili zako, wala hukomi kutoa matendo yako makuu na kuyadhihirisha kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai hata milele na milele. Asante Bwana, asante Mtakatifu, maana unajibu siku ya leo na fadhili zako zinaonekana na kudhihirishwa kwa watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea baraka yako siku hii ya leo. Asante Bwana, asante kwa jina lako lenye nguvu, asante kwa jina lako lenye uwezo. Asante Yesu, amen. Kuita umtumikie. Nakutana na mashindano mengi, lakini Mungu ndiye anayekusimamisha. Na mbele ya mkutano huu nataka kusema kwamba kwa kazi ile ambayo Mungu amekuitia, uwe tayari kuifanya kwa moyo wote. Vikwazo viko vingi. Wewe ni mwanamke, ni kijana. Watu wengine wataudharau ujana wako, watasema Mungu hakukuita, lakini Mungu ndiye anayejua alichokuitia. Lakini kitu kingine niseme, Chief Apostle Joachim, naomba muainishe kabisa majukumu na kazi za askofu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, hakikisha kule kwenye mfumo wa uongozi, Wizara ya Mambo ya Ndani, jina lake linakuwepo kama mbeba maono mwenzio aliyesimama na wewe katika milima na mabonde, basi naomba naye wito na huduma yake iheshimiwe. Bwana asifiwe sana. Magdalene mwanangu, Mungu amekuita kwa huduma hii. Simama sasa kama mtu mzima, unastahili kupata heshima ya askofu, na Mungu atakubariki.
Wote
Nitajitahidi kwa moyo wangu wote kufanya kazi ya uaskofu katika kanisa langu la Jesus Power Miracle Church.
kufanya kazi ya askofu katika kanisa langu la Jesus Miracle Power. Nitaihubiri Injili na kulijenga kanisa kwa uaminifu wote,
Nitaihubiri Injili na kulijenga kanisa kwa uaminifu wote
ili kudhihirisha ufalme wa Kristo.
ili kudhihirisha ufalme wa Kristo.
Amen.
Amen.
Basi kwa mamlaka iliyopewa na kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, ninatamka leo hii kukuweka wakfu kuwa askofu wa jimbo katika kanisa la Jesus Miracle Power Church. Na tangaza kwamba unastahili kupokea heshima na stahiki zote za askofu. Mungu akupe hekima na maarifa na uvumilivu na ujasiri wa kulichunga na kulisimamia kundi kama askofu. Asante Baba kwa ajili ya mafuta yako matakatifu juu ya mtumishi wako Magdalena. Anakuhitaji wewe Bwana, nami kwa mamlaka ile ulionipa naomba mafuta yako yatokayo juu Baba yawe katika maisha yake. Mpe nguvu, mpe hekima, mpe ujasiri, mpe roho wa maono na ufunuo, mpe neno la fundisho la mamlaka na maongozi. Mpe Baba kipawa cha usimamizi anapolisimamia kundi lako Bwana, awe msimamizi mwema, awe mtawala mwema, awe mwenye maongozi ya huduma, huduma yenye kuwalinda na kuwaokoa na kuwaongoza watu wako, asiwepo mtu wa kushindwa. Lakini Baba, kampe kuwa chombo chako kiteule katika huduma hii ya maongozi. Asante Mungu uliye hai. Pokea baraka ya huduma hii ya askofu. Pokea neno la Mungu, Biblia litazame kuwa neno lililo hai. Pokea, tazama nguvu ya mafunuo na ya ufahamu itakuwa juu yako. Tena Bwana anasema mzigo wako ameutwaa, usiogope, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako. Uwe chombo kiteule kilichotakaswa na kuponywa na Bwana kuanzia sasa. Ukue katika hekima, ujuzi na maarifa ya kimungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Ukalee watoto wa kike na wa kiume, kawachukulie walio dhaifu, kawahurumia walio wanyonge, kawaonyeshe njia wasioona vizuri, kawagange majeraha walioumia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Mtini pako ni safi kwa damu ya kwake kwa.
Bwana asifiwe. Jamani, hii ni kazi kubwa. Wangapi watasimama na Askofu Magdalena Joakim kwa kazi hii? Na waruhusu kama unacho cha kumpongeza, uwe huru saa hii tunapoendelea na huduma hii. Nimkaribishe Mchungaji Olen Anthony Misigano. Mungu hatawaacha kushindwa. Basi simama, kwa sababu Mungu yuko nyuma yako na mamlaka yake iko pamoja na wewe.
Mnifuatishe katika maneno haya. Sema: kwa mawazo, maneno na matendo,
Kwa mawazo na neno na matendo,
nitajitahidi kwa moyo wa uaminifu
nitajitahidi kwa moyo wa uaminifu
katika huduma yangu ya kichungaji
katika huduma yangu ya kichungaji
katika kanisa la Jesus Power Miracle Church.
katika kanisa la Jesus Power Miracle Church.
Nitaihubiri Injili
Nitaihubiri Injili
na kulijenga kanisa la Yesu Kristo,
na kulijenga kanisa la Yesu Kristo,
na nitatoa maisha yangu yote
na ninatoa maisha yangu yote kwa uaminifu ili kumjenga ufalme wa mbinguni.
kwa uaminifu ili kuujenga ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Basi nami kwa mamlaka niliyopewa kama mtume na mkuu wa wajenzi mwenye hekima, ninatamka siku hii ya leo kukuweka wakfu katika nafasi hii ya mchungaji ndani ya kanisa la Mungu la Jesus Power Miracle Church. Baba, asante kwa wema wako wa ajabu, kwa matendo yako makuu ndani ya maisha ya binti huyu. Umemuita katika ujana wake akutumikie wewe. Naomba Baba, mfunike kwa nguvu yako, mafuta yako matakatifu yatokayo juu yakashuke na kutembea ndani yake. Herabashandaba, na vita vyote juu yako vikakome. Yale mambo yaliyokukatisha tamaa, mara nyingine umekata tamaa, umetamani uondoke hapa, sema labda hapa sipo mahali penyewe. La hasha! Leo hii Roho wa uweza wa Bwana anakutana na kiu yako na kukupa hatua nyingine ambayo itakuwa hatua kubwa ya maisha yako. Haleluya! Yuko Mungu asiyesahau kazi za mikono ya watu wake, wala hatasahau ya kwako, bali atakuinua na kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Sasa pokea, tazama huduma yako uliyoitiwa, iangalie kwa macho yako yote. Tazama Biblia, neno la Mungu liwe mbele yako daima. Tazama nguvu ya mafuta matakatifu iliyokutenga wewe kabla hata hujamjua Bwana, ikuongoze na kukulinda sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen. Barikiwe.
Nimesogea chini pako,
Amina.
nisafi kwa
Amina. Mbarikiwe, barikiwe sana. Jamani, ukisikia kumpongeza, kumtia moyo, basi Mungu akubariki kwa chochote utakachokuwa nacho. Lakini tuwatie moyo watumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi hii kubwa. Bwana asifiwe sana.
sogea,
Basi sasa, kwa sababu mimi nimefika mwisho na hatima ya kazi yangu, naomba sasa nimshukuru Mungu ili nirejeshe kipindi tena. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa ukarimu na utoaji wenu. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana.
nisafi.
Tuombe sasa. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kazi yako ambayo umeitenda mahali hapa. Asante kwa ajili ya wanafunzi waliohitimu na kupata vyeti vyao. Bwana, na wakabidhi mikononi mwako, kawabariki, kawape ujasiri wa kuendelea mbele. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wametoa maisha yao, wametoa ujana wao na nguvu zao ili wakutumikie wewe. Naomba kazidi kuwafundisha, kuwaongoza. Baba, naomba nikikabidhi hata kanisa hili mahali hapa, kwamba mahali hapa patakuwa mahali ambapo watu wako watatoka pande mbalimbali za mji huu, mikoa mingine na hata mataifa ya nje, wakimbilie mahali hapa Bwana, pakawe mahali ambapo ni kituo cha injili inayovuma. Injili kavume kutoka mahali hapa na kwenda mbali kwa Mataifa ya mbali, kwa makabila ya mbali, kwa jamii za mbali, injili yako iliyo hai ikaendelee kuvuma na kutawala. Mungu mtakatifu, ninakushukuru na kubariki wewe. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Pigia Yesu makofi jamani, mpa Bwana makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele.